Ali, mimi nikikuonyesha meseji hapa za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na timu zingine, namna ambavyo wanaziomba hizi jezi, huo ni ushahidi ya kwamba timu zao zote zina jezi kali. Sisi ndio timu ambayo ina jezi kali msimu huu, hakuna timu nyingine yoyote ambayo inatia mkono kwetu sisi. Unajua zipo jezi ukiziona kwenye picha, ai bwana, bonge moja la jezi, kutana na mtu mtaani amevaa, sema hii ndio jezi ambayo nilikuwa naisifia. Lakini sisi ukiona kwenye picha kali, ukiona live ndio kali zaidi. Ndio jezi ya Fountain Gate. Na nikwambie msimu huu jezi ya Fountain Gate ndio jezi ambayo itaongoza kwa kuvaliwa zaidi. Kwenye watu 10, watu 8 utakaokutana nao ambao wamevaa jezi, amini nakwambia Ali, jezi 8 zitakuwa ni za Fountain Gate. Kwa sababu jezi kwanza hazina mambo mengi. Uzi mkali, unavutia, anavaa msichana, anavaa mvulana, anavaa mama, anavaa mbaba, anavaa mtu yoyote, hata mshangazi anavaa ile jezi na anavutia vile. Msimu wa 6 wa 7 kina Amos Kadikilo pamoja na kina Mbundu. Ukiwatoa hao, wengine wote ni vijana. Kwa hiyo hao wengine ambao tumewasajili kutoka nje la taifa la Tanzania ni wachezaji ambao wanatafuta platform. Unajua, ogopa kukutana na mtu ambaye anataka kutoka. Yaani mtu ambaye anataka dunia imuone, imjue. Kwa maana yake anafanya kazi maradufu ya namna ambavyo anafanya kwenye hali ya kawaida. Na ndio maana ninavyosema watu wasubiri, wataiona timu yetu ikiwa imekamilika. Achana na ile ambayo ilicheza juzi dhidi ya Simba. Ile ni kajisehemu tu kwa timu yetu ambayo imekamilika. Timu ambayo imekamilika wataiona tu.
Wale ambao wanaamini kesho mtapoteza mchezo dhidi ya Namungo, una lolote la kuambia?
Sioni sababu yoyote ya sisi kupoteza huo mchezo wali. Nafahamu Namungo tulicheza nao mechi ya kirafiki. Wachezaji wao wengi umri kidogo wamesogea. Kwa hiyo hawataweza kucompete na vijana wetu sisi ambao wapo kwenye kikosi. Unajua mechi yetu ya kwanza Simba na wenyewe pia wana wachezaji wengi vijana. Na ndio maana uliona watu walikuwa wanapishana. Lakini Namungo wachezaji wengi kidogo ndio msimu wa 15, wengine msimu wa 16, msimu wa 20 wapo kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo na tunakwenda kushinda hali. Kesho kutwa ukinipigia simu ama tukitafutana hapa, wewe utaniuliza bwana, mbona mmeshinda goli nyingi vile na hamkushinda goli nyingi dhidi ya mpinzani ambaye alipita. Namungo wanajua sisi ubora wetu. Kwenye mechi ambayo tulicheza kirafiki wakati wa pre-season walitufunga goli 1-0, lakini ni la bahati nasibu, yani ndondokela tu wao wamefunga, lakini sisi tuliutawala mchezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hile ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Sasa tunakwenda kwenye ligi na sisi tunahitaji kupeleka furaha kwa watu wa Babati. Sisi pia tunahitaji kupeleka furaha kwa mashabiki wetu, na furaha yetu inaanzia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, na furaha hiyo itaendelea kwenye mechi zote ambazo tunacheza. Sisi kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho. Ali sisi hatufungwi tena msimu huu.
Unasema?
Msimu huu hatufungwi tena. Kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho, na Simba alipata bahati tu. Yaani wale wangekuwa bora, wangekuwa na ule ubora ambao watu wanausifia, wanausema kwenye vyombo vya habari, wangeshinda 10, 15. Kwa sababu tulikuwa tuko unga Ali. Wewe umechezesha vijana wadogo kabisa, lakini mtu anashinda 4 tena kwa mbinde, kwa taabu kweli kweli. Yaani mimi nilikuwa mchezaji wa Simba ile mechi wakati wanafunga magoli, sina haja hata ya kushangilia. Mtu eti kafunga goli, anawafunga vijana, anaenda anaruka na sarakasi, akivunjika. Kwa hiyo Ali, mwanzo na mwisho tumefungwa na Simba, hatutofungwa tena.
Mbuzi, tuzungumze ya issue ya jezi. Young Africans wao ndo wanasema kwamba ndo klabu yenye jezi nzuri, jezi kali kuliko klabu zote. Wameona jezi za Simba, wameona jezi za Namungo, wameona jezi za Azam na wameziona jezi zenu za Fountain Gate. Wale kule wanaitwa Sanda, wengine wanaitwa majina tofauti tofauti. Kwako nini comment yako kuhusiana na jezi za msimu huu mwaka 2024-2025?
Ali, mimi nikikuonyesha meseji hapa za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na timu zingine, namna ambavyo wanaziomba hizi jezi, huo ni ushahidi ya kwamba timu zao zote zina jezi kali. Sisi ndio timu ambayo ina jezi kali msimu huu, hakuna timu nyingine yoyote ambayo inatia mkono kwetu sisi. Unajua zipo jezi ukiziona kwenye picha, ai bwana, bonge moja la jezi, kutana na mtu mtaani amevaa, sema hii ndio jezi ambayo nilikuwa naisifia. Lakini sisi ukiona kwenye picha kali, ukiona live ndio kali zaidi. Ndio jezi ya Fountain Gate. Na nikwambie msimu huu jezi ya Fountain Gate ndio jezi ambayo itaongoza kwa kuvaliwa zaidi. Kwenye watu 10, watu 8 utakaokutana nao ambao wamevaa jezi, amini nakwambia Ali, jezi 8 zitakuwa ni za Fountain Gate.
Kwa sababu jezi kwanza hazina mambo mengi. Uzi mkali, unavutia, anavaa msichana, anavaa mvulana, anavaa mama, anavaa mbaba, anavaa mtu yoyote, hata mshangazi anavaa ile jezi na anavutia vile vile. Kwa hiyo sisi ndio timu yenye jezi kali kuliko timu zote Afrika Mashariki na Kati, kama sio Afrika. Fountain Gate ndio ina jezi kali kuliko zote Afrika Mashariki na kama sio Afrika nzima.
Fountain Gate.
Kwa sababu ule uzi hata Madrid hawaingii. Ile nyeupe ya Madrid haingii pale. Kwa uzuri na mvuto haingii. Jezi zetu kali hali. Kali. Au wengine wanaosema ni kujifariji tu. Jezi mbaya, jezi za timu nyingine ni mbaya. Huo ndio ukweli. Mbaya hazivutii. Yaani wewe jezi inavutia kwenye picha tu. Ukiona mtu amevaa mpaka unaona, jamani jezi gani? Sisi yetu maana inavutia. Vaa wewe, tukiona kwenye picha bado jezi kali. Na boyfriend na girlfriend mmegombana. Si ndio? Ama pengine ulimcheat kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri. Ukachukua jezi ya Fountain ukampelekea kama zawadi. Baby, I'm sorry. Pale bana kukumbatia, ah, baby, thank you. It's a beautiful jersey. Wow. Ugomvi umeisha. Lakini jezi nyingine unaweza kuombea hata msamaha. Mbaya.
Mbuzi, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia amezungumza kwamba tuzo za msimu wa mwaka 2024-2025 kutakuwa na tuzo ya timu iliyoingiza mashabiki wengi kwenye viwanja. Babati, ukanda ule nyinyi ndo watawala. Una nini la kuambia wana Babati? Kwa sababu tumeona Simba wao kila siku wanasema full house, tumeona michezo yao mbili kuna full house.
Au watu 2000. Yaani full house watu 2000.
Asante full house
Uwanja wa Tanzanite kwa raha unaingiza watu 10,000. Au zaidi ya 10,000.
KMC watu 7,000.
7,000 wafiki shekhe pale.
KMC.
Si 3,000 pale. 3,000 sio 2,500. 7,000. Hadi hivyo unajua watu 7,000 hiyo.
Si uwanja KMC.
Unajua watu 7,000. Au ingize watu 7,000 ule uwanja. Mimi nakataa. Alafu yani kama KMC inaingiza watu 7,000 na Azam inaingiza watu wangapi?
Humo humo.
Ni tofauti. Azam ilikuwa inaingiza watu wengi zaidi. Tofauti na KMC. Na watu wasipagae kwa sababu ka uwanja ka KMC ni kadogo hivi. Kwa hiyo akiingia watu 100 unaonekana tayari umejaa. Sijui umeelewa. Sisi hiyo tuzo ya timu ambayo imeingiza mashabiki wengi msimu 2024-2025 iwekwe tu pale pembeni kabisa. Kwa sababu hiyo ni ya Fountain tu. Hakuna namna nyingine yoyote. Hali mimi nakwambia hivyo kwa mifano na kwa ushahidi ambao nimeuona Tanzanite kwa raha. Tulicheza mechi ya kirafiki pale. Zile mechi za kirafiki watu walikuwa wanagombana hivi. Unajua ile pre-season mechi zingine zinakuwa ni za ndani, hutaki watu waingie. Watu wanakuja getini. Tufunguliane tuione timu yetu. Ngumi kweli kweli. Mpaka mechi ya pili tukasema jamani, tuweke kiingilio. Tumetangaza mechi saa 8 kwamba saa 10 tutakuwa tuna mechi. Saa 9 uwanja umejaa. Watu wamelipa na kuja kuangalia mechi ya kirafiki. What if hizo mechi za ligi kuu na watu wana hamu na ligi kuu? Kwa hiyo tuzo ni yetu sisi, iko tu pale. Labda pengine isitokee figisu hapo katikati, lakini kwa namna yoyote ile tuzo ni ya Fountain Gate.
Maoni yako kwa VAR ambayo ilizinduliwa lakini haijachezwa, haijatumika, huenda ingekuwepo katika mchezo wenu dhidi ya Simba, ingewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na nini ombi lako kwa shirikisho kuhusiana na VAR?
Kwa shirikisho kwanza niwapongeze, ulikuwa ni moja ya uamuzi sahihi kutaka kuleta video assistant referee kwa sababu dunia ndio ipo huko. Nadhani pia hiyo itapunguza malalamiko mengi ya kimaamuzi ambayo yanatokea kwenye mechi nyingi. Mimi naomba sana kama kuna changamoto yoyote hapo katikati ipo iweze kutatuliwa kwa haraka ili hizo VAR ziweze kuanza kufanya kazi, kwa sababu sitaki kuzungumza sana kuhusiana na mchezo wetu, lakini kuna maamuzi hayakuwa sahihi kwa upande wetu. Tazama kama goli la pili lile. Ukitazama mazingira lile goli, mpira ulikuwa ni wa kutoka ule wa kurushwa, mtu aliyetoa na mwamuzi alikuelekeza mpira uende ulikuwa ni sehemu mbili tofauti. Ingawa pia VAR hazifanyi kazi kwenye hayo maeneo, lakini ikiwepo nafikiri hata umakini utaongezeka zaidi kwa waamuzi na itaendelea kuongeza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo niwapongeza kwanza Azam ambao ndio wao walileta hilo jambo, lakini pia TFF kwa kukubali. Sasa kilichobaki sasa ni kuanza kuona utekelezaji ukifanyika na sisi ligi yetu ianze kuonekana ikiamuliwa na VAR. Na isio kwenye mechi kubwa tu. Si ndio? Hata Lidi Chukuchuku na timu yake wakaenda kucheza, tuone na VAR inafanya kazi pale. Si ndio? Akina Masanza timu lake lile likicheza, tuone pale VAR inafanya kazi. Ni hayo tu.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana na naamini wachezaji wangu watakwenda kufanya kazi nzuri kwa sababu tumeshazungumza umuhimu wa kuushinda huo mchezo ili turudi nyumbani Babati tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna kibubu ambacho kimejaa alama tatu, na insha Allah tunakwenda kuushinda huo mchezo kwa namna yoyote ile hali.
Shukrani.
Asante sana.